Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Odilia Dennis, natokea Kimara Baruti. Mimi nimeugua saratani baada ya miaka 4.
Miaka 4 saratani.
Ndio.
Ndio.
Na pia na ndugu zangu wameshakufa kama 7 hivi. Ndugu zangu wa karibu sana.
Kwa kansa.
Ndio.
Aha.
Wa mwisho ni kaka yangu mdogo wangu kwenye paja, kansa kwenye paja imemuondoa. Sasa mimi nilivyogundulika Ocean Road, nikaambiwa na saratani iko namba 2.
Ndio. Ndio.
Nikatibiwa kweli pale mionzi. Mionzi kama nimepigwa kemo ya kama 20.
Ndio.
Na mionzi ya nje miwili, ya ndani miwili. Nikarudi nyumbani, nikaambiwa na mamangu mdogo, hebu jaribu kwenda kwa Mwamposa. Hiyo
Saa hiyo saratani bado ipo.
Ndiyo, ndo nimetoka Ocean Road sasa nikawa na mawazo na mimi tena nitaondoka kama ndugu zangu. Akanambia nenda kwa Mwamposa. Nikaja hapa. Nilikula keki kama mara 3 Ndio.
ya upako.
Nikamwomba Mungu nikasema naomba nikitoka hapa hii saratani iishe hapa hapa. Sitaki kuisikia tena. Ni kweli nilivyokula keki sikusikia chochote. Nikaenda kupima tena kwenye tarehe yangu, niliandikiwa tarehe ya miezi ya mwaka miezi 6. Nikarudi kule wakaniambia naendelea vizuri. Nikarudi nyumbani wakaniandikia tarehe ya mwaka mmoja. Nikaendelea kuja katika madhabahu hii hapa. Kila nitakapokuja naendelea kuikomesha saratani isinirudie tena. Nikarudi tena juzi hapa Jumatano, mwaka jana nikarudi tena nikapima, wakaniambia tena na tatizo kwenye ini. Nikaendelea kupata mawazo. Nikaja tena mahali hapa, kulikuwa kuna kongamano la kukanyaga mafuta.
Ndio.
Nikakanyaga mafuta. Sasa ilikuwa nirudi mwezi wa 12 mwaka jana. Sikurudi. Nikarudi hapa kama siku 3 zilizopita nikarudi. Nikapima tena ultrasound. Wakaniambia unaendelea vizuri, hata hiyo ini tena haipo.
Tatizo la ini halipo tena.
Ndio, namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Pigia Yesu makofi.